Wakulima wa zao la muhogo kutoka kwenye kijiji cha Ilala Mangopachanne pamoja na kijiji cha Mbagala kwenye kata Mangopachanne halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara wamepongeza TARI Naliendele kwa kuwapelekea shamba darasa lenye mbegu 9 bora za muhogo kwenye kata yao. Lakini kwa nini kituo hicho cha utafiti wa kilimo TARI Naliendele wameamua kuandaa mashamba darasa? Huyu hapa ndugu Duas Gambo, mtafiti msaidizi kutoka TARI Naliendele. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Kwa jina naitwa Duas Gambo, ni mtafiti msaidizi kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Naliendele. Kwa leo tuko hapa Mangopachanne na tumekuja kwa zoezi mahususi la kuvuna mbegu ambalo tumejumuisha wakulima. Hapa Mangopachanne tulifanya jaribio, tulipanda shamba darasa ambalo lilikuwa limehusisha mbegu zilizoidhinishwa aina 9 ambazo ni mbegu za mhogo. Lengo na makusudi la kupanda hili shamba darasa ni kuwafanya wakulima waweze kutambua aina za mbegu ambazo zimetolewa na TARI Naliendele na taasisi au programu ya mihogo hapa nchini Tanzania. Hapo awali zilikuwepo aina 5, lakini hivi karibuni zingine zimeweza kuidhinishwa kutumika kwa wananchi. Na kwa leo sasa tumefanya zoezi la kuvuna ambapo wakulima wamepata nafasi ya kuchagua mbegu nzuri ambazo zinawafaa kwa eneo lao. Na tumeweza kufanya hilo zoezi na wakulima, kuna mbegu ambazo zimeonekana zimefanya vizuri zaidi. Na hiyo ni kwa ajili ya kujipatia kipato kwa maana ya kuzalisha kwa tija. Na lakini pia hatujaishia hapo tu, tumeenda mpaka kutathmini mbegu ipi itakayofaa sokoni kwa maana ya kuiva na ladha nzuri. Kwa hiyo tumefanya zoezi la kupika mihogo na wakulima waweza kuonja na kuona ni mbegu ipi itakayofaa kwa ajili ya matumizi ya chakula na chipsi. Kwa hiyo hilo ndo zoezi ambalo tumelifanya, na tunalenga sasa mkulima aweze kulima na kuzalisha kwa tija, kwa maana ya kutumia mbegu bora apate mavuno mengi, lakini pia asiishie hapo tu, mazao yake sasa yampatie manufaa, kwa maana kwamba mazao atakayoyapata yaweze sasa kufikika sokoni, kwa maana ya kwamba yatakuwa yanakubalika sokoni kwa maana ya sifa ambazo mlaji anazitaka.
Baadhi ya wakulima wa kata hiyo wameshiriki zoezi la kuvuna muhogo kwenye shamba hilo na haya ni maoni yao.
Naitwa Abdurrahman Musa Likapu, ni mkazi wa Mbagala Pachanne, mkulima wa miogo. Mwaka na 90 ndo nimeanza rasmi kwenye kilimo cha miogo. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na nishukuru jitihada za serikali kuweza kututofautisha baina ya mbegu asili na mbegu za kisasa. Lakini baada ya uchunguzi na baada ya kuja wataalamu leo kuja kutuonyesha baina ya mbegu asili na mbegu za kisasa, nimejiridhisha sana kuona mbegu za kisasa ni mbegu zinazonipa tumaini za tija kwa baadaye. Nikifuatilia na kufuatilia vigezo vya kitaalamu, naamini kabisa itanikomboa kiuchumi kuhusu masuala ya kilimo cha miogo, tofauti na ile mbegu asili ya zamani, kwa sababu inaonyesha moja kwa moja bila uficho kwamba mbegu hizi za kisasa zinatoa mazao mengi zaidi, halafu ni bora, halafu ni miogo isiyo na sumu. Maana yake nisema kwamba sio miogo michungu, tofauti na miogo asili kwamba ukila miogo mchungu unatapika, unaharisha, moyo unaenda mbio. Lakini hii baada ya kutafuna na kwenda kufanya majaribio, tunaenda kupata research, naona ni mbegu salama zaidi. Kwetu nilikuwa na waasa wakulima wenzangu, kama wananisikia, kama wananiona, tufuatilie sana vigezo vya miogo ya kisasa ili tuweze kujikomboa kwa kilimo cha kisasa.
Kwa jina naitwa Salma Hamisi Naliogo. Kwa hiyo mazao tuliopanda sisi, mbegu yetu sisi kifuu cha nazi. Na uwapa au tunaweza tukasema una utofauti miogo tunayopanda sisi na miogo hii hapa. Hii miogo ina ubora kwa jinsi unavyotia na uivaji wake pale tumeuona ni mzuri tu. Kwa hiyo tunaweza tukasema yani ni mzuri. Mbegu zetu za asili zinakuwa zinakutana na changamoto nyingi. Kwanza unakuwa una magonjwa kwa muda uvunaji ule, mwingine unakuwa unajikunja kunja, mwingine unaoza. Na ndio changamoto yake ni muhogo wapo tunaolima unakuwa una magonjwa sana. Yani kwa muda tunavyotaka kusema kuvuna, Unaweza kupanda shamba eka moja, kwa hiyo kipato chake unaweza ukakiona kidogo, kwa sababu si mwingine, yani shamba lingine kabisa ukienda kung'oa hivi unajikunja, yani unakuwa na athiri ya kujikunja kunja, na mwingine chini unakuwa ufanyaje, umeoza. Hizi mbegu ni mzuri sana. Kwa hiyo tunachoomba mtuletee mbegu hizi hapa, kwa sababu tumeziona ubora wake, na mimi mwenyewe nimechimba nimeona ubora. Yaani mimi kama mimi mkulima, mimi naomba hizi mbegu hizi mtuletee kwa wingi.
Mimi naitwa Rashidi Selemani Magwaya, mkazi wa kijiji cha Mango Pachani. Tungetamani kupata hiyo mbegu kama ingekuwa inawezekana, alafu tuzipate kwa uhakika kwa muda kama tulivyoongea, kwa sababu kuna muda kuanzia mwezi wa 12, mwezi wa 12 mvua iwe imenyesha, haikunyesha kwa mimi naona ni mwezi masika. Inashindwa tu kunyesha pale mvua, lakini ni mwezi wa kupanda muhogo.
Mimi kwa majina naitwa Irene Ngowi, ni afisa kilimo kata ya Mango Pachanne. Kutokana na hili zoezi la utafiti wa mbegu bora za mihogo, mimi kama afisa kilimo ndio kwanza ninashukuru kwa watafiti kufanya kazi na sisi kwa kutushirikisha kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya kata. Pia kupitia mbegu hizi wakulima watajifunza kujua ni mbegu gani nzuri ambayo inafaa kwa ajili ya matumizi ya kawaida, kwa mfano kama ya chakula, na pia ni mbegu gani nzuri ambayo itafaa kwa ajili ya matumizi kama ya biashara. Hususani tukiangalia sisi ukanda huu watu wengi tunajishughulisha na zao la mihogo. Hivyo ningependa kuwashauri watu wa TARI Naliendele kufanya mikakati hizi mbegu watakapopata utafiti bora ili kujua ni mbegu gani ni nzuri na inafaa, watuletee mbegu kwa wakulima wetu, maana mbegu zinakuwa zinapatikana kwa uchache. Kwa hiyo zile mbegu ambazo zinaonekana ni bora, watafiti wangefanya mpango zile mbegu zikawafikia wakulima kwa wakati na kwa msimu sahihi, hata kama ni kwa gharama basi zikawa kwa gharama nafuu. Kwa kusema hivyo, napenda kuhamasisha wakulima wangu wa kata ya Mango Pachanne pamoja na wakulima wengine wowote kuwatumia wataalamu ambao wapo kwenye maeneo yao, kwa sababu wakulima wanakuwa wapo tayari kabisa kuwatumia wataalamu wao ambao wanakuwa kwenye maeneo yao. Kwa hiyo sasa nawahamasisha wakulima kutumia utaalamu au kuwafuata wataalamu ambao wapo kwenye maeneo yao, hususan kwenye mazao ya kilimo, haijalishi ni zao gani, kwa mazao yoyote, ili lengo ni kuongeza uzalishaji. Waache kukaa tu na kulima kienyeji, waache kulima kwa mazoea.
Kutoka kwenye shamba hili lililopo kwenye kata ya Mango Pachanne, wilaya na mkoa wa Mtwara, mimi nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata habari zetu.